Nataka tumintroduce Chris Mauki.
Yes.
Dr. Chris Mauki.
Wow.
We're very excited mpaka tunapata kigumizi kwa sababu it's been a while tunamwomba Chris aje.
Daktari.
Chris of course unajua yuko busy sana na mambo mengi sana, jamii inamhitaji sana, kwa hiyo kupata nafasi inakuwa ngumu kidogo, lakini leo tumeweza kumpata, so we're very excited kwamba amekuja kwenye DADAZ. Ndio maana tumeamua kuanza na mtukati, tume switch things around kidogo. Normally tunaanzaga na soga alafu nakuja mtukati. Leo tunaanza na mtukati kwa sababu Chris Mauki is here. Chris, mambo vipi?
Super sana.
Mimi na wewe muda mrefu sana.
So excited to see you.
Yes, back in 9 years ago kama sio 10 years ago nilikuwa nafanya kipindi 10 years ago.
Almost 10, almost 10, yeah.
Yes, 10 years ago nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa Five Connect. So nikaenda likizo ya uzazi and then Chris aka sit on my behalf for a while.
Yani.
Kwa hiyo mimi na Chris we go way back.
History.
Yes.
That we didn't know. That was the new one.
Hamkujua?
Eh, tukujua kumbe.
Eh, basi ndio hivyo,
Asante kwa story
Ndio maana umekuwa
yes.
nzuri.
excited, umefurahi.
Kumbe part of the family kabisa yani.
Yes. So tulikuwa tujaonana kwa muda mrefu kidogo.
Oh, karibu tena.
Yes.
Yeah.
Chris, asante sana.
Karibu tena.
Leo tumekutana tena kwenye DADAZ.
Daktari mkali wa mahusiano, karibu bwana.
Imagine. Eh?
Tumefurahi kuwa na wewe leo, tunajua watu watajifunza mengi.
Aha.
Yes. Chris, kama unatembelea kwenye ukurasa wake wa Instagram, mara nyingi anatoa mafunzo mengi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye jamii. Mwala kwenye DADAZ, tunaongea vitu vingi mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye jamii, tunatoa maoni yetu. Na Chris kwa sababu ni mtaalamu, huwa yeye anatoa ushauri kwa mambo mengi sana. Mengi sana ambayo anaongeleaga huwa ni ndoa pia. Kwa hiyo leo tukaamua tumlete kwa sababu topic yetu tunaongelea leo ni very hot, ambayo kitu ambacho kinaongelewa mara nyingi sana kwenye jamii zetu huko, kwenye manyumba yetu huko, kati ya mke na house girl, nani anavunja ndoa? Mara nyingi utakuta mwanamke anasema, oh, house girl kanivunjia ndoa yangu, mume wangu amekimbia na house girl, ametembea na house girl au vipi house girl. Sasa hapa tunaangalia kosa liko wapi kati ya mke na house girl. Inakuwaje kwanza house girl anavunja ndoa au mke ndo yeye amesababisha? Yani tunauliza kati ya house girl na mke, nani ambaye anavunja ndoa? Maoni yako kwanza kupitia facebook.com/eatv.tv, kupitia Instagram, piga simu, vyote. Lakini Chris Mauki yuko hapa. Chris, topic nzito sana hii.
Tamu tu.
Sasa tuanze kwanza, mi Chris nilikuwa nataka tuangalie kwa nini ndoa zinavunjika.
Mhm.
Why do you think mtu wame spend a lot of money, wameinvest kwenye relationship yao, miaka nenda miaka rudi, wameshapata watoto wengine, tena watoto wengi wamekuwa, lakini unakuta tu ghafla ndoa imevunjika. Kwa nini inatokea hivi?
Okay, mimi naitwa Dr. Chris Mauki.
Karibu sana. They already know. So kwa promo hiyo.
Kwa nini ndoa zinavunjika? That's a very good question.
Great.
Na it's a very good question that, kwa wakati huu at this juncture, kwa sababu statistics zinaonyesha jinsi miaka inavyokwenda nyingi zinazidi kuvunjika.
Talaka ni nyingi.
Mimi nimekuwa nikifanya counseling kwa muda mrefu kidogo. Huko nyuma watu walikuwa wanakuja wana problem zao na au wanataka niwasaidie namna ya kuconnect kwa divorce lawyer au kwa sababu wanataka kupart ways, walikuwa wameshakaa pro 15 plus.
Wow.
Lakini sasa hivi sishangai kuona mwaka, miezi mitatu. Watu wengi sasa hivi wanaoana alafu they can't even celebrate anniversary ya mwaka moja, wanaachana. Kwa nini? Kwa sababu mambo mengi, labda kwa kifupi au chache nikiziweka kwa uchache, ile institution yenyewe ya marriage watu wameshaishusha value yake.
Yes.
Institution ya marriage. Jana nilikuwa naongea na assistant wangu ambaye tunataka tufanye naye publish articles. Nikamwambia one of the things tunataka kuangalia ni attitude ya wadada vijana na wakaka walionayo kuhusu marriage. So statistics inaonyesha imeshuka.
Yeah.
Sasa hivi ukiangalia wadada katika 10 utakaoongea nao, unaweza kuta wako ambao mwanzoni walikuwa hawapo ambao watasema "I don't want marriage", lakini sasa hivi kuna ambao wanasema "I would rather have a child, bora nipate mtoto alafu ni."
Kabisa. Yeah, nitazaa mtoto wangu basi.
Na sasa hivi unakuja kuona rate ya single parenting inaongezeka sana.
Yes.
Sasa hivi watu wanajenga nyumba Sinza, mtu alikuwa nyumba ya vyumba vinne anaikata.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wanaotafuta nyumba sio wanaotafuta family house, wanatafuta yes, baba na watoto wake wawili, amepata custodianship au mama, iko hivyo.
Yeah, wanataka tu bachelor life, yeah.
Na rate inaongezeka kwa sababu watu wameona machungu ni mengi, na haya machungu hawaoni tu kwa watu baki, watu wana experience nyumbani kwao. Unaona mama anavyoteswa, unaona baba anavyofanywa, unaona jinsi ambavyo baba yuko charming akiwa nje, akija nyumbani mkia kwenye miguu.
Yes.
Kwa mtu anaona no, kumbe happiness si hukwe, kumbe happiness ni Kwingine. Kwa hiyo imebadilika kabisa. Zamani ulikuwa ukiingia kwenye ndoa unataka kutoka, ukauliza marafiki zako, jamani nimechoka, mbona ananifanya? Wanakuambia no, don't, just stay. Wewe kaa, hebu jaribu kuvumilia. Sasa hivi ukienda kwa marafiki hao wanakuona wewe bwege unafanya nini huko muda wote huo?
Kwa hiyo uvumilivu basically
Uvumilivu
We bwege,
umepungua.
hakuna.
uvumilivu sasa hivi, kwa miaka sasa hivi uvumilivu ni utumwa. Yaani uvumilivu ni synonym ya utumwa.
True.
Yaani tolerance is equal to slavery. Wakati zamani tolerance ilikuwa ni dada huyu ana nguvu, mume wake analewa, mume wake anarudi
Nguvu, ujasiri.
Lakini bado
asubuhi. Yaani hebu mkamuone mshauri huyu. Sasa hivi yaani mabwege, unajua mabwege, muone huyu bwege. Unaona, ndio imekuwa hivyo. Yaani na sphere imebadilika kabisa.
Yes.
Kwa hiyo watu wanaona is better being out kuliko kuwa kule.
kuliko kuendelea kukaa
Kwa hiyo ni sababu kubwa. Lakini sababu nyingine zinaonekana kama cheating ni kubwa, na mara nyingi cheating of a woman ina impact kubwa sana kwenye, labda itakuwa topic nyingine, cheating of a woman ina impact kubwa kwenye relationship kuliko cheating of a man. Wanaweza kucheat mara tatu mara nne, ndoa inaendelea, lakini huyo akisemekana, wala sio cheating, mazingira yakionekana yana harufu ya
siku moja tu.
Ah.
vikao vya kuondoka vinapangwa. Kwa hiyo that is also costing a lot of relationship. Lakini pia wazazi wengi hawalei watoto wao kuwaandaa na marriage. I have two daughters, miaka 12 Romy na miaka 6 Ronel.
Hongera sana.
Ninaongea nao as somebody's future wife.
Nice.
Siongea nao tu kama watoto wangu. Kwa I tell them kwamba huwezi kumaliza chombo kamtegemea dada. Dada namlipa kuosha cha kwangu na cha mke wangu.
Ndio manake.
Wewe unaosha cha kwako.
Safi sana.
Kwa nini?
Wow.
Kwa sababu kesho na kesho kutwa, so me I
Nimeipenda hiyo.
Ukienda huko
see, mimi hapa nafanya cooking class, kwa mama wanamletea watu kwenye cooking class, wale ambao anaenda kufanyiwa send
Safi sana. Ndio manake.
Wakina Boke,
off kesho kutwa.
wanaolewa kesho kutwa.
wakina Boke, watu wazima.
Hajui kupika, hajui kuunga hichi, anajua kupika chai tu.
Eh, mwenzangu.
Akikupikia kitu hajapika kachemsha. Unaona? Mama anaona hapa tena umbuka, wewe ngoja nimje mlipie aje darasani.
Yeah. Mpeleke.
So I don't want to do that with my daughters. Kwa sababu nataka ajue kufanya vile, kwa sababu sitaki nimsend alafu akam back.
Wow, that's
Nataka nikimsend off akae kule.
aende huko akapambane na hali yake. Sasa
Sasa kwa wazazi wengi sasa hivi wanawasend off, wanajua kabisa umsala au miezi mitatu ikivyo Mungu jalia hapa ngoma inarudi.
Ah.
nashangaa amesharudi hapa. Sasa nataka tuangalie hao madada ambao umesema kina Ronel, unawaambia kabisa bwana fanye hivi, hawa ni kwa ajili yangu. Lakini sasa kuna hii ambayo tunaionaga kwamba kina mama inawezekana sisi ndio ambao tunawapush kina baba, wakati mwingine baadhi yao waende kwa wasaidizi wetu wa kazi ama madada wa kazi. Unakuta dada kamwekee baba maji jikoni, dada mtengee baba maji ya kuoga, dada nyoosha nguo za baba, dada sasa wengi wanasema sisi ndo ambao tunatengeneza misingi ambayo si mizuri, lakini wakati mwingine inakuwa ni mizuri kwa baba kupenyeza na kujikuta kwamba ana uwezekano mkubwa wa kuingia kwenye mahusiano na dada ama msaidizi wa kazi za ndani.
Dada akiamka tandika au unamsubiri amke.
Hiki tunachonacho kwenye akili kiko hivyo, lakini je, pia kuna possibility ya msichana wa kazi kuharibu ndoa aliyokuta kwa bosi wake?
Very possible. Very possible. Let me surprise you. Fanya tafiti wako mwenyewe kwa familia ambayo umewahi kusikia baba katembea na house girl. Fanya utafiti wako mwenyewe. Yaani uhitaji data, uhitaji scientific research kama tunazofanya sisi. Fanya wa kwako mwenyewe. Nenda kwenye familia au shosti yoyote alikwambia mume wangu katembea na mdada. 70% weakness iko kwa mke. 30%
Kwa girl, house girl.
au tuseme 20% mume, 10% intention ya dada.
Dada.
Kuna wengine anakuja full kazi, ana agenda za mkutano ingawa ziko hidden, anazo. Wako hao 10%.
Kweli kabisa.
Tena wametumwa, wanajua hilo jambo intentionally. 10%. 20% baba, sababu zake binafsi, behavior, matamanio, unafanya kila kitu, mama yuko straight anafanya, lakini kunguru afugiki. Gari la taka ni gari la taka.
Wow.
Hata uweke maboksi ya TV huko litaonekana tu ni gari la taka. Kuna hao 20%.
How?
Alafu 70 ni mama.
Ndo sisi sasa.
Let me tell you, ukiona marriage kubwa zina marriage, sio marriage kubwa, hamna ndogo na kubwa. Ukiona marriage inayumba, 70% wa kuangaliwa ni mwanamke. Hata kama mwanaume ana weakness. Kwa nini? Kwa sababu go to scriptures, go to faith, go everywhere. And tunapozungumzia faith hatuzungumzi Christian religion and Muslim. Tunazungumza zile faith, Christian, Muslim, Orthodox, Hindu, Buddha, hizo zote. Fundamental msingi wa relationship and marriage, mwanamke ana portion kubwa ya kudestroy na mwanamke ana portion kubwa ya kujenga. Acha faith, let's come to biology. Mimi na wewe tukioana, wewe una contribute kwa yule mtoto almost 75%.
Kwenye kufanana, kwenye tabia, ndio maana Kiswahili wanasema like mother like daughter. Mara chache usikie like father like son. Una uhakika? Na Waswahili methali wanasemaje? Ameharibiwa na nani?
Na mama yake
Na mamake.
Mamake.
Umeshakusikia ameharibiwa na
huyo.
Na asifunzwa na mamaye hufunzwa na
babake? Maandiko yenyewe anasema mtoto mjinga mzigo kwa mamake, lakini mzuri mwerevu kwa baba.
kwa dadi yake.